Kwa hiyo wewe kama utakuwa ofisini unasubiri watu wakutoke mtaani wakufuate, mimi nawafuata huko huko waliko. Wafateni watu kokote, Uyahudi mpaka Samaria, nawaleta ofisini.
Waliko. Asante sana mchungaji. Sasa nataka uzungumzie kuhusu gari yako sababu
Hayo ndio mafanikio yangu. Discovery 4 au Subaru Forester.
Discovery 4, kwa sababu hebu nataka, kwa sababu ushaikuwa na gari ambayo ni Subaru.
Ndio. Ndio.
Tofauti ni nini kati ya kuwa na Subaru na kuwa na Discovery 4 ambayo unaiona?
Tofauti ya kwanza ni hizo ambazo watu wamezoea kwamba kwenye Subaru unaingia kwenye gari, kwenye Discover unapanda kwenye gari.
Unapanda kwenye gari.
Hiyo ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili ni heshima. Kwenye Subaru, ukweli Subaru natumia honi sana. Natumia honi muda mrefu.
Ya honi sana.
Nampigia honi bodaboda, nampigia honi daradara, nampigia honi mwenda kwa miguu, nampigia honi bajaji, marori.
Mwenda kwa miguu.
Lakini kwenye Discover situmii honi sana. Huo ni kitu ambacho nimeona tofauti hiyo. Kwenye Subaru najitahidi kufuata sana sheria, yani nawaogopa watu. Lakini Discover watu wanaiogopa gari.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo, yani hiyo imenisaidia, yani hiyo ni tofauti kubwa sana. Lakini kwenye Discover nilivyokuwa na Subaru, nilikuwa naamini Subaru inakimbia sana. Yani nilikuwa naona yani naweza nikakompiti na mwenye range nini na kanyaga yani naona kumbe da nilikuwa bado sijakua, nilikuwa bado mtoto.
Muda wote.
Sasa baada ya kuwa mkubwa ndio naona kumbe mtu mwenye Subaru akiwa anapambana, yeye ana spidi 180, mimi na spidi 260.
Unaona sasa?
Naona huyu akiwa na nani. Kwa hiyo naweza nikasema nimepata company ya kusafiri nayo, lakini nikitaka kumwacha namwacha muda wote. Lakini kingine ni comfortability.
Yes.
Na by the way, Discover sio gari ya ndoto yangu, ni gari ambayo nimenunua kwa sababu ya familia.
Okay.
Kuna watu wananunua gari zile zenye siti nyingi kwa ajili ya familia. Na mi Discover ni gari ya familia. Ina siti 7, inaweza kubeba watu 7 au 10 kama wakiwa ni wana shape nzuri. Lakini Discover nimenunua kwa ajili ya familia, gari la kuendea kanisani. Lakini kwa sababu sasa hivi ndio gari langu kubwa, mtu anaweza kadhani gari ya ndoto yangu.
Bado.
Lakini kwenye ndoto yangu bado.
Ndoto yako gari gani?
Ndoto yangu brother iko kwenye namba yangu 0676 114316. Imeandikwa kabisa Magoti, ni Brabus G-Wagon.
Brabus G-Wagon.
Hilo ni gari ambalo najua nikiwa ni gari la baba. Hilo ni gari la baba.
Umenigusa kwa sababu mwaka huu natumia hiyo gari, Mungu akipenda.
Yeah, hilo ni gari, hilo ndio ndoto.
Kwa hiyo usijali, natangulia afu nitakuonyesha namna gani inawezekana.
Nilisha rahisisha tu kwamba wewe tangulia, mimi nakuangalia.
Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa podcast hii, tuko na kiongozi Magoti, stori zake ni tamu na namna anavyoongea unashawishika kuendelea kumsikiliza zaidi. Najua unatamani tuendelee, lakini muda pia unatuacha na si rafiki kwa yale ambayo tumezungumza. Sasa kabla sijamwambia aongee cha mwisho, nataka uondoke na jambo moja. Lolote unalotaka kulifanya, lifanye sasa, kwa sababu inawezekana kesho yako inategemeana na maamuzi unayoyafanya leo, na leo ndio inayobadilisha kesho yako. Kwa hiyo kesho ni leo, kwa lugha nyepesi. Magoti, tunapoenda kumalizia, hebu unaweza ukamwambia nini yule mtu ambaye anaanza biashara?
Naam. Mtu anayeanza biashara,
Ambaye anayeanza biashara nini? Na mtu aliyepo kwenye biashara unamwambia nini? Na mtu yule ambaye yupo kwenye biashara ila bado hajui anafanya nini, haelewi, hajapata picha kubwa, au watu watatu unaweza ukawaambia nini?
kuna kitu kimoja ambacho mimi nakifahamu, iko hivi. Hizi mimi na mafilosofi mengi.
Ndio.
Hii filosofi inasema hivi, gari ikiwa mpya inasifiwa kwa uzuri wake, inapozeeka inasifiwa kwa ubora wake.
Ikiwa mpya inasifiwa kwa uzuri.
Inasifiwa kwa uzuri.
Hebu waangalie unapoongea nao.
Gari ikiwa mpya inasifiwa kwa uzuri wake, inapozeeka inasifiwa kwa ubora wake. Ukweli ni kwamba unapoanza biashara utasifiwa kwa spidi yako, lakini unapoendelea na biashara unasifiwa kwa matokeo yako. Kwa hiyo jitahidi wewe unayeanza biashara, pambana kadri unavyoweza, uwe na spidi ya kuyakimbilia mafanikio. Na wewe ambaye upo kwenye biashara unatakiwa upambane kadri unavyoweza, uyatengeneze matokeo kadri unavyoweza. Lakini kuna watu ambao wamestack. Ukiwa umestack, kinachoweza kukusaidia wewe kuwa vizuri kitu kimoja tu, Kumfata ambaye amefanikiwa, kumfata role model wako, yule mtu ambaye ni mentor kwako, yule mtu ambaye ni mshauri wako. Ukimsikiliza huyo, anakurahisishia sana safari yako ya mafanikio. Ukweli ni kwamba hakuna kitu ambacho wewe utataka kukifanya ambacho hakijafanya. Hakuna kukata kwako tamaa ambako kwa mfano kuna watu ambao wamekata tamaa kwa sababu ya ndoa. Mimi hao kwenye watu 3,000 wamo.
Wamo.
Kuna watu ambao wamekata tamaa kwa sababu ya kazi, kwenye watu 3,000 wamo.
Yes.
Na wangeweza kukata tamaa, lakini kwa kuwa wanakuja kuomba ushauri, unawashauri kwamba usikate tamaa, mbona hivi ni rahisi tu.
Unakuwa ni rahisi. Yes.
Kuna watu ambao ni wanafunzi, hao watu ambao ni wanafunzi pia kwenye timu yangu wapo. Kuna watu ambao wanafanya kazi kubwa serikalini, kwenye timu yangu pia ninao. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho utakipitia ambacho hakijawahi kupitiwa. Kuna watu ambao wamekata tamaa kwa sababu alidanganywa, alipewa ujauzito, mume akakimbia. Kwa hiyo ni single mother. Amekata tamaa, lakini ukweli ni kwamba anapokuja tunamshauri kwamba we ni hivi. Tunamshauri kwenye malezi ya watoto, tunamshauri kwenye malezi yake binafsi na kujikinga ili asije tena akaanguka kwenye shimo jingine. Wale ambao ni wamekimbiwa na wake pia, kwamba mke wake amekuwa akimnyanyasa, akimtocha kwa sababu hana fedha, tunashauri pia. Kwa hiyo huku ni kituo cha ushauri, ni kituo cha mafunzo, ni kituo cha malezi, lakini ni kituo cha mentorship.
Yes.
Vyote hivyo tunavifanya, na hiyo imekuwa rahisi sana kwangu mimi. Mimi naamini sana kwenye kushauri, naamini sana kwenye kumuonyesha mtu njia, naamini sana kwenye kufata njia. Kwa hiyo kwa kuwa nimekuwa muumini wa kanuni, ndio sababu nafanikiwa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho binafsi siamini kwenye kukata tamaa, kwa sababu wapo watu waliopita.
Yes, waliopita.
Kwa hiyo mimi huwa nakuangalia wewe kama role model, lakini kuna watu ambao lazima ni appreciate kwenye safari ya mafanikio kwa sababu nilikabidhi kwao. Kuna mtu anaitwa Hari Mwijage, ni rafiki yangu, lakini amekuwa ndugu yangu wa karibu sana, Hari Mwijage.
Yes.
Kuna mtu anaitwa Godfrey Mzava. Godfrey Mzava alikuwa akinilipia nauli, tunatoka Mbeya tunaenda Arusha, tunatoka Arusha tunakuja Dar, ananifundisha jinsi ya kufanya semina na kutengeneza biashara mikoani. Godfrey Mzava. Kuna mtu anaitwa Yusufu Mbaru.
Yes.
Kuna mtu anaitwa Flora Sochias Mkoi, amendea, na ndio nimetokea hapo na mimi nikapata ofisi na duka langu na ofisi nyingi kubwa.
Oi. Yes.
Lakini kuna mtu anaitwa Imani Moses Masaka, amenifundisha kwenye busara, kwenye hekima, kwenye kupangilia mambo, kwenye kuwa calm na uzuri. Mimi ni kama maji, naweza kuwa mkali, naweza kuwa calm, niko kokote mimi na vyote, lakini huko.
Yes. Una vyote.
Lakini kuna mtu anaitwa mzee wa michoro,
Tandula.
Mtandura, mzee wa michoro, tunafanana vitu vingi sana. Yule ni upliner wangu.
Kwa kweli.
Lakini kuna upliner wangu yule ambaye alinifundisha kwenye spidi, Teopista Mtajaa. Huyo hata kama hayupo, lakini huwa namuelewa.
Yes.
Mimi alinifundisha spidi, kwa hiyo hiyo nilishika.
Yes.
Lakini kuna watu wengi, wapo wengi sana ambao unaweza ku appreciate hapa, viongozi wote, lakini na downliners wangu ambao wanafanya vizuri wote. Wapo akina Yohana, mke wangu Twesa, wapo wakina Anodi Mdoro, wapo wengi sana, wengi wakina Anodi, sijui Jinja, Madam Zera, wapo wengi sana wakina Kambarage, wote hao downliners wangu wanafanya vizuri, wameshapata magari, wamepata safari. Wapo kina Nelson wako Dodoma, wapo kina Zainabu wako Mwanza, wengine Zainabu yuko Arusha. Kwa hiyo na timu karibia mikoa yote Tanzania. Hii yote imetokana na nini? Na mentorship yako, kwa sababu wewe una market share Tanzania nzima, na mimi ndio huo mkate.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kupata hii discovery, nimeamua nijenge kwanza kambi kuu Dar es Salaam, then sasa niende mikoani.
One.
Na mikoani natuma tu salamu kwamba kila mkoa nitakaofika, mimi sitaangalia kwamba wewe sijui una laana za wazazi, ukoo wenu walikuwa maskini.
Hujali.
Mimi sitajali. Mimi ninachojali ni kupambana na kutoa masizi yaliyofunika sufuria mpya ili urudi kwenye kung'aa. Hicho mimi ndicho nachoamini, kwa sababu naamini unaweza ukawa unatafuta pesa, kumbe pesa ni wewe mwenyewe. Pesa ni wewe mwenyewe kwa sababu gani? Idea unazo wewe mwenyewe, idea unaitransform kuwa wazo, wazo unaitransform kwenye kufanyia kazi, linakuwa neno. Yale utakayokuwa unayatamka, hii dunia iliumbwa kwa neno tu na Mungu. Kwa hiyo yote ambayo unayatamka, hapo ndipo tunakuja kwenye wale wanaolipwa. Kuna watu ambao wanalipwa kwa kuongea tu, kwa ushauri tu.
Yes.
Sasa kuna watu ambao hawalipwi chochote kwa maneno yao.
Maneno
Kwa hiyo nataka tutoe idea, maneno yako unayoongea yawe fedha. Utoke kwenye kuongea haulipwi, uje kwenye kuongea ukiwa unalipwa.
kwa kuongea unalipwa. Utoke kwenye kutumia mitandao ya kijamii kupoteza muda au kutumia mitandao ya kijamii kuingiza nini?
Ukiwa haulipwi ikuingize fedha.
Kuingiza hela.
Yes.
Ndugu Magoti, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kiongozi wangu.
Asante sana kwa muda wako. Tumekuwa na session nzuri sana ambayo binafsi inaendelea kunipatia mood ya kuendelea.
Mungu akubariki sana.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa podcast hii ya Go Big or Go Home, nafikiri umekuwa pamoja na kiongozi Magoti, umejifunza katika maneno yake, katika ushauri wake na katika hekima ya uzoefu katika kufanya kazi kwa muda wa miaka ambao amekuwa kwenye biashara.
Na
Nataka nikutie moyo nikwambie kwamba inawezekana kwa yule ambaye ameamini. Biblia inasema yaweza na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
nguvu.
Unapofanya hii biashara usiogope. Amini inawezekana, mtangulize Mungu mbele, fanya kazi kwa bidii. Kwenye kufanya kazi kwa bidii hakuna mbadala. Hapo huhitaji mbadala wa aina yoyote. Fanya kazi kwa bidii na yote yanawezekana. Kwa majina naitwa Dr. Ibrahim Chenza, mimi ndiye host wa kipindi hiki. Tunapomaliza episode hii ya tatu, nitakuletea episode ya nne, tutakuwa na kiongozi mwingine. Kwa kaa tayari kuendelea kuzifuatilia. Endelea kufuatilia kila episode, jifunze, sikiliza yote kwa uaminifu, utapata kitu, kwa sababu watu ambao nakuletea watu wenye mafanikio kweli, sio wale janja janja au watu wa kupika matokeo. Hawa ni watu ambao kweli wamefanikiwa na biashara zao ambazo zimewalipa, kwa sababu bado nimekuwa nikipata changamoto, Chenza, tunakuona peke yako wewe, hamuwafahamu tu hawa wengine, ila sasa ni wakati wa kuweza kuwafahamu. Magoti, watajie namba yako ya simu ili wale wanaotaka kupata mentorship kutoka kwako au kufundishwa na wewe moja kwa moja wakupigie moja kwa moja. Watajie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0676 114316, 0676 114316.
Basi asanteni sana, kufikia hapo tumefikia mwisho. Mungu awabariki na tukutane tena wakati ujao kwenye episode nyingine.
Asante sana.